Do you think labda ndoa zingi zinaisha juu mwanamke anafeel ni kama aprovidiwi?
Bibi ya kwanza alienda juu alikuwa anasema sikuwa namwachia kitu. Alikuwa anasema 300 ni kidogo.
Uko unafanya kazi ya pesa ngapi?
Ya 700 ilikuwa tu mjengo. Ukimwachia 300, sema juu umewacha kila kitu kwa nyumba, unga, sukari. Sasa hiyo 300 si imetosha mboga. Pila niliwacha juu hakuwa anataka niende job. Alikuwa anataka nilale tu naye hapo. Na nilikuwa naenda job cha lazima, sasa tukaanza kupigana. Akanidunga hapa kisu.
Alikudunga sana?
Eh, alinidunga hapa moyo. Nikaa Kenyatta by 6 months. Nakatoroka. Watatu tulikuwa tunaishi naye mzuri. Sasa vile nilienda Homa Bay kazi, kurudi nikapata nyumba iko bure. Ameniachia tu barangeti moja.
Maboi wanakataa kumarry juu ya nini?
Jili pia kuna madem ngori hapa nje. Utapatana na wengine hadi wanakuganda. Wanakuganda jili hujamwachia hata kakitu. Juu hawa madem pia wanawapeleka teke. Anataka kuachiwa karibu kila kitu. Yaani hata ukienda wera pengine umeangukia punch, anataka hiyo punch umwachie hapo.
Una feel maboi wana feel tortured kiakili juu ya madem zao?
Wengine. Kuna wengine hadi wanajiua jili yenyewe huyu dem amempatia stress sana. Unapata mpaka boy, yaani huyu dem amempatia stress mpaka huyu boy anaona tu aenda kachai.
Unapata dem zile vitu zenye ana demand wewe mwenyewe huwezi uka afford. Na saa juu kijana hakuna njia ingine yenye anaweza akapitia, ni stress inamkula tu ndani peke yake.
Msichana unafaa kumpatia pesa ngapi per day?
Msichana mimi nafikiri bibi mzuri hata naweza kosa kuacha na asiende, na ninaweza acha hata 100 na akae kwa nyumba. Bibi mzuri yule unapata anakaa kwa nyumba, hata naweza kuja nikose naye ako na 100 anunue chakula. Ya huyo ndio bibi.
Unajua kuna vijana wanafikiria pombe inaweza kusaidia, drugs inaweza kusaidia, unaweza wa advise aje?
Mimi sasa nimeshausha shamba quarter na nikakunywa yote 2018. Mimi niko hapa, nilikuwa na bucheri zangu mbili ya kuajiri watu, nilikuwa na watu wanne wa kazi, mimi nikiwa watano. Sote zimepitia kwa pombe, zimeisha. Boma yangu nilikuwa nao nikaharibu. Vitu ya nyumba ukiwa nazo kwa nyumba, unashikaga kitu unapeleka kwa pombe, unauza nayo hiyo. Kwa hivyo pombe mimi kwangu imeniharibia. Pombe ni baya.
Java inaweza fanya utembee the whole night.
Hadi mimi nilikuanga hiyo design. Sema nimekaanza masaa kama hii. Kanashika kanashika. Usiku yote unashinda ni raundi kama mchawi. Ukifika hapa, unaona hapa padai, unaona ufike pale. The more ukitembea tembea ni asubuhi na bado kajaba kana. Kuna mahali ushika kutema inakuwa ni ngori. Juu wenyewe venye kameshika, unaona tu acha kaendelee. Na ulali. Kwanza kama mimi kasi sikukuwa nimeziacha. Nilikuwa nakaa ufala sana. No venye ulini advice kutoka ile day. Ile day nilikuwa kajaba. Kutoka hiyo day sijai kanini, sijai kula. Hadi wa leo. Vijana wakuje church juu wenyewe. Hii church penye imetutoa si rahisi. Ukikuja tu church huwezi jajiwa, unakaa fine na unabadilika. Kwanza kama mimi nilibadilika, nilichorea mastim nini nini. Sasa hadi ukiniangalia mimi ni church boy.